Shalom wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, aupae uhai ulimwengu wote. Kwa majina naitwa Towashi Musa, ni mtumishi wa Mungu, nimeitwa na Mungu kuwa mwalimu wa neno lake kwa waaminio wote. Bwana asifiwe sana, kwa ajili ya injili ya Kristo. Bwana asifiwe. Leo niko mahali hapa kwa neema ya Bwana kuweza kuelezea jambo la muhimu sana. Kwa hiyo ni bora na ninakuomba unipe masikio yako, uniazime muda wako ili uweze kunisikiliza. Bwana asifiwe sana. Nitaenda kwa taratibu sana ili kila mmoja aweze kunielewa. Yes. Mimi kama ulivyosikia nimejitambulisha kuwa mimi ni Towashi Musa. Mimi nina agano na Mungu. Mimi nina agano na Mungu. Na hili agano ni Mungu mwenyewe alianza kunisemesha kwa habari ya agano hili ambalo niko nalo. Sasa katika hali ya agano hilo ilinipelekea kuwa na nadhiri ndani ya agano hilo. Kwa hiyo hiyo nadhiri ikawa ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nikawa mnadhiri. Bwana asifiwe sana. Nikawa mnadhiri. Sasa mwanzoni, kwa sababu haya mambo yalitokea ghafla ghafla sana, haraka haraka sana, nilimwambia Bwana kama kuna jambo lolote ambalo ningepaswa kulitenda, basi kwa uwezo wake aweze kuniwezesha, kunijulisha namna gani ninaweza nikaenenda katika wito alioniita. Bwana asifiwe sana. Sasa katika unadhiri huo sasa, mwanzoni nilianza tu kuwa hivyo, kukaa tu pasipo kufuata taratibu zozote za kinadhiri. Lakini baadaye Mungu akaanza kuzifunga baadhi ya vitu, akaanza kunifunga kuvifanya. Na hapo sasa ndipo nikaona sasa hili jambo sio dogo tena. Hili jambo sio dogo tena na limeshakuwa kubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ikafikia stage ukianza kuangalia kwenye channel hii ya Towashi, kwenye channel yangu utaona video za mwanzo nina nywele ndogo sana. Nywele zikiwa na kimo hicho, ndipo Mungu alinikatazaga kugusa kichwa changu kwa maana ya kunyoa nywele. Lakini Mungu anaweza akamtumia mtu kaadili na ufahamu wake. Mungu anafanyaga hivyo. Anamtumia Mungu kadri na maarifa aliyonayo, kadri na ufahamu wake. Namna alivyo ndivyo Mungu atamtumia huyo mtu. Kwa Mungu alianza kunitumia hivyo kadri nilivyo, maana nilikuwa ni mchanga sana wa neno. Nilikuwa sijui jambo lolote. Nilikuwa na mambo mengi sijui. Nilihangaika sana kutafuta watu wanifunze, nikae chini yao, lakini haikuwezekana. Nadhani ilikuwa ni mapenzi ya Bwana. Na nashukuru Mungu katika hilo nimeimarika. Bwana asifiwe sana. Sasa leo sasa Nitaongelea kwa sababu hili swala la unaziri, kwa sababu sipendagi sana kuliongelea, lakini leo nitaliongelea kwa sababu kuna mabadiliko katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Kuna mabadiliko katika maisha yangu. Kama nilivyosema, mimi nina agano na Mungu. Agano hili nililonalo kati yangu na Mungu, ninafurahi kuwa hivyo. Ninafurahi kuwa ndani ya agano hilo. Na nimewezeshwa kulibeba na ninaweza kulibeba. Na hapa siongelei kwa habari ya kuvunja agano, kuvunja unazili. Siongelei kuvunja unazili. Bwana asifiwe sana. Siongelei kuvunja unazili. Agano, nafurahia kuwa ndani ya agano na ninapenda kumtumikia Mungu kwa namna alivyoniita, kwa sababu ni mapenzi yake. Kwa hiyo ijulikane hivyo kuwa napenda na ninafurahi na bado ninasonga mbele kwa uwezo wa Bwana. Lakini kuna mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Kuna mabadiliko. Ndani ya wiki hii iliyoisha, nilikuwa na mfungo siku ya Jumamosi. Nilikuwa nimefunga kwa ajili ya kuombea imani yangu. Kwa ajili ya kuombea imani yangu. Japo sikujiombea mwenyewe tu, waga napenda kuombea na watu wengine wengi ambao ninawajua. Sasa nilipotoka kwenye mfungo huo, Jumapili jana nilikuwa kanisani. Sasa niliporudi usiku wa jana Jumapili, kuna hali ikaanza kunisumbua. Hali ya wazo ikaanza kunisumbua sana, kiasi kwamba ikabidi sasa nilifanyie kazi usiku huo huo. Bwana asifiwe sana. Na hali hiyo ilikuwa inahusu nywele hizi. Ilikuwa inahusu nywele hizi ambazo ni ishara ya kutengwa ya mnazili kimwili. Bwana asifiwe sana. Sasa ikabidi niifanyie kazi. Ikabidi niufanyie kazi hilo wazo. Ikabidi nisome maandiko sana, nitafakari sana, kwa sababu naamini sauti ya kwanza ya Mungu ni Biblia. Ndiyo maana mapenzi ya Mungu ni kuliishi neno. Mapenzi ya Mungu ni kuliishi neno. Kwa hiyo nikaanza kuchimba sana Biblia, kusoma kwa makini sana, huku nikimsihi Bwana anipe maarifa na hekima ya kuweza kunipa ufahamu wa kujua kwa nini nina mawazo hayo kuhusu nywele. Bwana asifiwe. Na wazo ambalo lilikuwepo ni kwamba kuna uwezekano wa kuzitoa nywele au kuwa nazo. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna uwezekano kwa mtu mnazili kwenye Agano Jipya akatoa nywele au akawa nazo. Sasa ikabidi sasa nianze kusoma maandiko. Niliposoma maandiko, ninajua mnazili, habari nyingi za mnazili zinaelezewa sana katika kitabu cha Hesabu sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza tu. Sasa nikasoma sura ya 6 ya Hesabu. Sura ya 6 ya Hesabu nilivyoisoma inaniambia mnazili anatakiwa awe na nywele, ni ishara ya kutengwa, na wembe usimfikirie kichwani mwake. Bwana asifiwe sana. Sasa nikatafakari mambo mengi sana. Sasa ikabidi niangalie katika Agano Jipya kuna conclusion gani, kuna hitimisho gani kuhusu masuala ya nywele. Maana kule walikuwa wanaishi kwenye agano liko kimwili sana, japo lina ni kivuli cha agano la kiroho, lakini neno ambalo lilikuwa linatumika ni la kiroho, lakini mambo mengi yako kimwili. Nitaelezea hapa kimwili uelewe ni kwa namna gani nasema kimwili. Kiongelea mtu ambaye alikuwa mnadhiri kwenye Biblia, unaweza ukamtaja Samsoni. Samsoni alikuwa ni mnadhiri na nywele zake hazikuruhusiwa kukatwa kabisa. Na Samsoni unadhiri wake au nguvu ya unadhiri wake ilikuwa katika mwili. Yaani Samsoni aliitwa kuwa mwamuzi adili na Wafilisti kimwili. Kwa hiyo Samsoni alikuwa na nguvu za kimwili, lakini ambazo zinawezeshwa na nguvu za kiroho. Sasa nguvu zake zote zilikuwa zinahusisha nywele. Ndiyo maana aliponyolewa nywele hakuwa na nguvu tena, mpaka dakika za mwisho alipomwomba Bwana akamrejeshea kwa ajili ya kujilipiza kisasi. Ndiyo maana ninasema kimwili. Sasa ikabidi niangalie Agano Jipya, kuna hitimisho gani kuhusu unadhiri, kuhusu kuwa na nywele. Sio unadhiri, nadhiri ipo Agano Jipya, kuna watu ni manadhiri mpaka sasa. Naongelea nywele. Sasa nikaja kwa Paulo. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 18:18 tunamwona Paulo anaenda Kilikia, akaenda akanyoa huko, alikuwa ni ananadhiri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunajua kuwa hata Agano Jipya kuna manadhiri. Sura ya 18 mstari wa 18, Matendo ya Mitume. Paulo anaenda kunyoa nywele za unadhiri wake Kilikia huko. Kilikia. Anaenda kunyoa nywele huko za unadhiri. Alipofika kule akanyoa nywele. Lakini ukisoma tena Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ya 21 kuanzia mstari wa 23, unamuona tena Paulo anaunganishwa na manadhiri alipoenda Yerusalemu kwa Wayahudi. Alipofika kule, kwa sababu injili ambayo alikuwa anaihubiri, Wayahudi walikuwa wanaona kama anahubiri injili ya kupingana. Alikuwa kama na tuhuma hivi dhidi ya watu wa kule. Sasa tunamuona tena anaambiwa aungane na manadhiri ajitakase pamoja nao. Sasa unaanza kufikiria Paulo alinyoa nywele, alafu tena sura ya 18, alafu tena sura ya 21 anaanza kuhusishwa na manadhiri kwa habari ya kujitakasa pamoja nao. Paulo alikuwa ni mnadhiri, lakini na nadhiri yake ilikuwa ni sharti aihubiri Injili. Ndiyo maana alisema ole wangu nisipoihubiri Injili ya Kristo. Hilo ndo alikuwa agano kati yake na Mungu. Sasa pamoja na kuwa hivyo, lakini alikuwa ananyoa nywele. Nikaja tena nikaangalia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 14, anatoa ufafanuzi juu ya mwanamke na mwanaume kuhusu mwonekano wa nywele. Anasema mwanaume haimpendezi kuwa na nywele ndefu kwa sababu hata maumbile yake kwake inaonekana kama ni aibu.
Lakini hii haiondoi kuwa mnaziri anaweza kuwa na nywele, kwa sababu hata yeye alikuwa nazo. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu sisi sasa hivi tunaishi kwa imani, hatuko chini ya matendo ya sheria, bali tunadhihirika kwa imani. Tunadhihirika kwa imani. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 6 inaelezea kuhusu swala hilo. Bwana asifiwe. Hebu nisome kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 6 mstari wa 7, Warumi 7 mstari wa 6, kumrazi. 7 mstari wa 6 Warumi, neno la Mungu linasema, basi sasa tumefunguliwa katika Kristo, tumefunguliwa katika Torati, tumeifia hali ile iliyotupiga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya kiroho, si katika hali ya zamani ya andiko. Inamaanisha hatuishi tena katika hali ya Torati ya matendo ya sheria, bali tunaishi kwenye hali mpya, hali ya kiroho. Hali mpya ni hali ya kiroho, yaani mambo yote yanadhihirika katika roho, bali si katika mwili. Maana Torati ilikuwa inadhihirika sana katika mwili. Bwana asifiwe. Sasa nikaanza kupata ufahamu kwamba kumbe nywele za mnaziri ni ishara ya kutengwa ya mnaziri. Lakini unaweza ukana nywele na we ni mnaziri, na nadhiri yako isiwe usiitumikie vyema kwa Mungu, kwa sababu katika kuitimiza unaitimiza katika roho. Unaweza ukawa unafanya mambo ambayo hayako sawa na nywele zisikusaidie kwenye unaziri wako. Hizi nywele hizi kwa sasa hivi kwenye Agano Jipya sio nguvu ya mnaziri, ni ishara tu katika mwili. Usiangalie nywele ukaona nguvu katika nywele. Angalia nguvu katika wito alioitwa huyo mtu. Kama ni mtume na ni mnadhiri, je, anatumikaje katika utume wake? Maana agano linadhihirika kiroho, sio kimwili. Anaweza akawa na nywele na akavunja agano, lakini kwa muonekano unamuona na nywele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo saa hivi mambo mengi yanadhihirika katika roho, lakini si dhambi kuwa na nywele kama ishara ya mnadhiri, si dhambi. Ndiyo maana hata mimi Mungu aliniruhusu kuwa na nywele. Ndiyo maana kuna watumishi wengi wana nywele. Katika Ukweli Ministry mtume ana nywele, Mtume Maria Bwana. Kuna mtumishi mwingine Barnaba ana nywele na ni mnadhiri. Kuna mtumishi mwingine mchungaji Amosi naye ana nywele na ni mnadhiri. Bwana asifiwe sana. Si dhambi kuwa na nywele kama wewe ni mnadhiri, na si dhambi ukizinyoa. Kwa ufahamu nilioupata nilipokuwa nikisoma maandiko, Mungu ananifundisha kuhusu neno lake, Roho Mtakatifu ananifundisha, nikapata ufahamu kuwa si dhambi kuzinyoa nywele au kuwa na nywele kama wewe ni mnadhiri. Maana nadhiri inadhihirika katika roho, si katika muonekano wa nje. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7 unaelewa haya mambo. Mungu hatazami kwa muonekano wa nje, bali anatazama kwa muonekano wa ndani. Sasa katika kudhihirisha kile ambacho mmeagana naye, anapotaka kutimiza agano lake. Lakini kwa habari ya utakatifu ni nje na ndani. Bwana asifiwe sana. Sasa nikawa katika tafakari hizo na uelewa huo. Sasa nilipofikia hapo, nikawaza mambo mengi ambayo kimsingi kuna mambo yalitokea nyuma hapo Yalikuwa yananiwazisha na nilikuwa nafikiria sana na nilikuwa naomba sana juu ya mambo hayo, Mungu anipe ufahamu niweze kuelewa. Mtume Mali ya Bwana alisemaga yeye ni mnaziri wa kuzaliwa. Kwa kazi anayoifanya au kwa kazi aliyoifanya, unaweza ukasadiki huyu mtu kabisa ni mnaziri na hakuna shaka. Na hata anachokiongea na kazi anayoionyesha kweli hakuna shaka. Lakini kama ni mnadhiri wa kuzaliwa, kama tukitaka tufate kitabu cha Hesabu sura ya 6 kumtizama Mtume Mali ya Bwana, tutaona kuwa unaziri wake umevunjika kwa sababu alinyoa. Na maandiko anasema mtu akinyoa, yani akinyoa hizo nywele, nadhiri yake imekoma. Itakapokoma ndipo ananyoa nywele zake. Kwa nini Mungu alimruhusu kunyoa? Sasa ndipo nikaanza kujua si kwamba alipata kibali, mbali kwa sasa hivi katika Agano Jipya unaweza ukawa na nywele na unaweza ukanyoa. Kwa maana tukitaka tumtazame kwa Agano la Kale kwa kufuata kitabu cha Hesabu, ameshavunja maandiko. Lakini ukisoma kwa makini na kwa ufahamu wa mbinguni katika Agano Jipya hajavunja maandiko, kwa sababu yeye alisema kwamba amepewa kibali na Roho wa Bwana kunyoa. Kwa sababu Mungu anajua kuna mambo mengine tunakuwa hatujui ufahamu, anakuwa anatuendesha yeye tu kama anavyotaka. Anatuacha muda mwingine anatuambia fanya hivi, lakini si kwamba anapingana, lakini kwa sababu kuna jambo lingine ambalo hatujalifahamu bado. Kwa hiyo katika agano hili la leo, Agano Jipya, mtu anaweza akawa na nywele na akanyoa kama ni mnadhiri. Si dhambi akiwa nazo na si dhambi akinyoa. Ndiyo maana Mtume Mali ya Bwana alipata kibali cha kunyoa nywele. Na ukitaka kumhukumu kwa kitabu cha Hesabu ni mkosaji katika hilo. Kwa nini sio mkosaji? Kwa sababu Agano Jipya nadhiri inadhihirika katika roho. Anaweza akawa na nywele na nadhiri yake asiitimize katika roho. Sasa kwa Mungu ni bure. Sasa nywele ni ishara tu. Sasa kwa sasa hivi anaweza akawa na ishara au akanyoa, kwa sababu agano lake linadhihirika katika roho. Sasa hivi tunaenenda katika roho. Naongelea kwa habari ya ufahamu ambao Mungu amenifundisha. The same na mchungaji Amos, na yeye alisema amepata kibali cha kunyoa. Ukimhukumu kwa kitabu cha Hesabu sura ya 6 ni mkosaji. Si kwamba ni mkosaji kwa sababu mpaka sasa hivi hizo nywele anazo na alinyoa, kwa sababu maandiko anasema kwamba ukinyoa nadhiri yako imekoma. Lakini si kwamba nadhiri ilikuwa imekoma na Maria Bwana, Mtume Maria Bwana, si kwamba nadhiri ilikuwa imekoma, hapana. Kwa nini walipewa kibali na Roho wa Bwana? Kwa sababu katika Agano Jipya unaweza ukanyoa au ukawa na nywele. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukanyoa au ukawa na nywele, si dhambi kunyoa wala si dhambi kuwa na nywele kwa mnadhiri. Bwana asifiwe sana. Sasa nilipofikia hatua hiyo, nimelala usiku sana, usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, muda kama saa 9 hivi. Nilipofikia hatua hiyo nikasema yes, yaweza kuwa Mungu alikuwa anasema na mimi kwa kibali cha kunyoa nywele. Na nimeshajua kuwa na nywele si dhambi au kutokuwa nazo si dhambi, lakini sasa imempendeza Mungu mimi ninyoe, na ilimpendeza Mungu niwe nazo. Ni mapenzi ya Mungu. Na ufahamu ambao nimeupata sasa kwamba unaweza ukanyoa au ukawa nazo.
Wala si sheria kwa sasa hivi kuwa na nywele, na wala si dhambi kutokuwa nazo. Ndiyo maana manadhiri ambao nadhiri yao haijakoma walipewa kibali cha kunyoa nywele zao, na sasa hivi wana nywele. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna matendo mengine ya sheria, mfano kama tohara, kutahiliwa. Wayahudi walikuwa hawachangamani na mtu ambaye hajatahiliwa, lakini Paulo akaja akasema tohara, kutahiliwa si kitu au kutokutahili si kitu, ana imani ndio inatakiwa. Kwa sasa hivi kumbe mtu anaweza akatahili au asitahili, wala haimzuru chochote, lakini Mungu anahitaji imani dhihirike. Bwana asifiwe sana. Anahitaji imani dhihirike. Namna gani unamtii Mungu? Bwana asifiwe sana. Sasa kama ilivyo ada, ninalisoma neno la Mungu kwa makini sana, na mimi kwa wito ni mwalimu, nimeitwa kwa wito ni mwalimu. Sasa kuamini wewe kwamba mimi ni mwalimu ni juu yako, kwa sababu maandiko yamesema mtawapima kwa matunda yao. Matunda ni tunda la Roho. Kasome tunda la Roho, alafu uje uangalie kazi au ufuatilie kazi ninazofanya, alafu ujue, utajua mwenyewe, utapata majibu mwenyewe. Kwa hiyo nikachukua hatua ya kuongea na manabii juu ya swala hilo. Nikaongea na nabii wa kwanza, akanipa majibu yale yale ambayo tayari nilikuwa nishapata conclusion. Nabii wa pili kwa Roho wa Bwana vile vile kama ambavyo nilikuwa nimepata conclusion kwamba nimepata kibali cha kunyoa nywele, na si kwamba nadhiri imekoma, si kwamba nadhiri imekoma, ila ni kutoa nywele, kwa sababu si dhambi kuwa nazo au kutokuwa nazo. Ndo hekima ambayo Roho Mtakatifu amenifundisha katika tafakari ya usiku, ninalitafakari neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana muda mwingine nilisema au ni mawazo yangu ndo kilichonipelekea kutafuta manabii. Sasa nimeamua kutoa hii video, sio kujitetea, mbali kutoa taarifa watu wajue, kwa sababu tuko pamoja, watu wajue kinachoendelea na nini kinaendelea, wasije wakasema sasa labda Towashi amegaili wito wake. Hapana, sijagaili, sijachoka, sijaelemewa, nina furaha na nina amani. Sasa kama mtu akija kuanza kuwa ananilazimisha au ananishaulia mara kwa mara nivunje agano ambalo Mungu amenipa nami nikalipokea, basi huyo atakuwa anatumika na roho ya Delila. Maana kama agano Mungu ali-approach mwenyewe, mimi nikapokea, na agano ni kati ya mwenye agano na aliyeagana naye. Bwana asifiwe sana. Ninawezaje mwachie Mungu? Kwa hiyo nilikuwa napenda kuwajulisha kuwa yaweza kuwa leo inaweza ikawa mara ya mwisho, inaweza ikawa mara ya mwisho kuniona na muonekano wa nywele. Naweza nikawa na nywele za kawaida, naweza nikaziacha zikakua, lakini si sheria tena Kuwa na nywele au kutokuwa nazo hainifungi wala haimfungi mnadhiri yoyote kwa sasa. Alimnadi nadhiri yake anaitimiza vyema kwa njia ya imani kwa Bwana. Kuhusu nywele awe nazo au asiwe nazo ni sawa, kwa hekima ambayo Roho Mtakatifu amenifundisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hekima ambayo Roho Mtakatifu amenifundisha. Kwa hiyo nadhani kila mmoja amenielewa vizuri. Kila mmoja amenielewa vizuri. Nimetoa hii video kwa sababu maswali yanaweza yakawa mengi sana. Lakini hii video nadhani kila mwenye swali akiangalia hii video maswali yake atajibika, kwa sababu siwezi kumjibu kila mmoja. Bwana asifiwe. Siwezi kumjibu kila mmoja. Kwa hiyo ukisikia ujumbe huu, tafakari, soma neno la Mungu vizuri, alafu jiulize, kwa sababu ikitokea kwa namna yoyote niko kinyume, mtu akatazama hivyo, mtu akatazama kuwa niko kinyume na hiki ninachokiongea, basi kwa mantiki hiyo Ukweli Ministry hakuna nadhiri mpaka sasa hivi, kwa sababu Mtume Mali ya Bwana alinyoa, Mchungaji Amosi alinyoa. Lakini kama umenisikiliza kwa maelezo yangu, unaweza ukanielewa kuwa Mtume Mali ya Bwana ni nadhiri mpaka sasa na Mchungaji Amosi ni nadhiri mpaka sasa, ila haiwafungi kunyoa au kutokunyoa. Ndiyo maana walipewa kibali cha kunyoa. Bwana asifiwe sana. Kwa ni ujumbe ambao ninaomba kanisa lijue, watu katika Kristo wajue, na ukipata ujumbe huu jaribu kushare na ndugu katika Kristo wapate kujua, wasiwe na maswali mengi sana ikawapelekea kutenda hata dhambi. Maana maswali yakiwa mengi kichwani kwa kudhanizani, unaweza ikakukosesha ukaingia kwenye kutenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Sasa nitamaliza kwa kusema kuwa mimi Towashi Musa ninampenda Mungu kutoka moyoni mwangu. Hakuna jambo ambalo ninalifuata kwenye imani kwa kuiga, bali kila jambo ambalo nikitenda ni maandiko, ni Mungu ameniwezesha kutenda, au nafata sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Nafata sauti ya Mungu. Neno la Mungu ndo linanichunga katika sauti zingine zote ambazo hazitokani na neno la Mungu. Natumia muda mwingi sana kutafakari na kujiridhisha kuwa ni sahihi hiki ninachokifikiria au sio sahihi, na ijulikane kuwa mimi bado nina agano na Mungu. Bado nina agano na Mungu. Sasa ninaomba hekima ya Mungu iwajalie kujua vyema hili jambo ninaloliongelea, na Roho wa Mungu awajalie hekima na maarifa na ufahamu wa kulipokea, lisije mtu akalipokea vibaya likamsababisha kuwa mkosaji au kutoa maneno ambayo yatamsababisha kuchafua kinywa chake na kuchafuka mbele za Bwana.
Na kuhusu unadhiri, unaweza mtu akauliza unadhiri wako ni nini? Kuhusu unadhiri waga ni agano la mtu na Mungu. Paulo alikuwa ni mnadhiri, lakini hata nikukuuliza wewe unayejiuliza hayo maswali haujui nadhiri ya Paulo ni nini. Kwa sina ulazima wa kujitetea kwa mtu. Sina ulazima huo wa kujitetea kwa kila mtu, kila mtu nijitetee. Watumishi wa Mungu hawajiteteagi teteagi sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa muda wenu, kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana na Mungu awape neema ya kulipokea neno hili au ujumbe huu. Kama kuna maoni yoyote, basi unaweza ukanitafuta. Una jambo lolote unataka kuniambia, maybe Bwana amesema na wewe, unakaribishwa, unaweza ukasema na mimi. Unaweza ukasema na mimi. Lakini tu hilo jambo uhakikishe halipingani na neno la Mungu. Mungu si kigeugeu. Mungu si kigeugeu. Wala hakuna alichogeuka. Mbali sisi kuna muda tunaelewa kwa sehemu, lakini kuna muda tunakuja tunaelewa kwa sehemu nyingine tena jambo fulani, tunaongezeka maarifa na ufahamu wa kuelewa jambo fulani. Sasa inapotokea mabadiliko, isionekane Mungu anajipinga, mbali ni katika sisi kuendelea kukamilika katika kulijua neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana, Mungu awabariki sana, na neema ya Mungu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi popote mlipo. Kwa hiyo usishangae kuniona sina nywele, usishangae kuniona na nywele, wala usihoji kumwona Mtume Maria Bwana na nywele, wala usihoji kumwona mtume hana nywele, wala usihoji kumuona mchungaji Amosi amenyoa au ana nywele. Siko hapa kuwasemea, bali ninasema uhalisia. Sijatumwa kumsemea mtu. Kwa nini nawaongea? Kwa sababu ni watumishi wa Mungu. Najua kazi wanaoifanya, natambua wajibu wao, natambua kujitoa kwao, na ninawaongelea, nimemwongelea sana Mtume Maria Bwana na mchungaji Amos kwa sababu nao ni manadhiri pia. Ni kwa namna ya kufafanua na kutoa mifano. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe juu yenu nyote.